Picha leo chungu kigumu.
Fanya. Wewe, ha. Ah. Najua hiyo. Unasemaje? Ndio neno hilo.
Tamu eh? Kakupa nani?
Kaka. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Si umesema umefunga kule maskani? Mwezi wote huu ndugu yangu. Kuna kesho, acha kuendekeza ukobe. Alafu kesho kuna moto.
Da, yaani nimeshindwa kuvumilia na kupenda kinoma yani.
Mimi huyo.
Wewe kwani mimi naongea na nani?
Ehe. Wewe mwanangu nakuaje?
Poa poa mwanangu, hivi kama kawaida.
Shwari. Kama kawaida.
Fresh.
Mwanangu chiki ukali wewe.
Ah, mwanangu leo sijakuzuia kabisa na ukali huu.
Wewe kuja na ukali.
Kuja tofauti kabisa.
Nao oya mzee wa Karume.
Ah.
Ya.
Ah.
Hiyo
Mzee wa Karume, mzee wa Maukali, wewe mteja wako.
Oa, hii size yako mwanangu.
Ah, mimi size yangu mimi na vitu hivi wapi na wapi ndugu yangu.
Size yako kabisa. Hebu
Mimi mwenyewe unavyoniona kama hivi unavyonielewa. Mimi ni nguo mpaka Jaden Smith.
black hiyo. Hiyo black unaweza ukavaa kwa nani, kwa ile bako ile la
Hii Jaden
mbona nguo mbichi?
kuchunga
Smith, Jaden Smith mwanangu.
Nguo mbichi mwanangu. Mbona nguo mbichi?
Vipi? Hii mbichi.
Mbichi vipi?
Eh.
Mwanangu na hizi unachukuaga wapi?
Ramadhani hii mwezi mtukufu.
Sasa kwani kwenye mwezi Ramadhani kuna shida gani?
Yaani nikajua ni yani umenisimamisha, nikajua na jambo la muhimu la kuongea. Yaani umeniita hapa kwa ajili ya kunitongoza. Hivi unazo mkaka?
Mimi sinachukua Karume ndugu yangu.
Karume.
Eh, mimi nachukua Karume.
Wewe unakata beli au kwa masela?
Eh, tunachukua kwa washikaji.
Ah, mwanangu.
Kawaida.
Sijauzia kabisa mwanangu.
Ah.
Shwari, ngoja nakupigia. Oh, vipi jamani?
Ah, gudi vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Sema.
Kama kawa.
Safi.
Kijana mwenzetu bana kwenye harakati za kutafuta tafuta naye anajitafuta.
Umeona hii black hiyo?
Kwa kama unamuungisha, kuna hii huku Jaden Smith.
Ah. Oh, mwanangu umeelewa hivi?
Mikato yako mwanangu wewe. Hii ndio mikato yake.
Kuna hii Jaden Smith hapa.
Mtoto wa Will Smith kavaa hiyo. Chukua hiyo white hiyo.
Hiyo ya mtoto wa Will Smith.
Oh, hizi nguo mbona kama zangu hizi?
Eh?
Ah.
Nguo mbona kama zangu hizi?
Eh?
Kwako tena.
Vipi?
Unachukua zote. Mwanangu Mungu amekunia nazo.
Hizi nguo za nani? Ngoja ngoja kwanza blaza, hizi nguo za nani?
Iwe mwanzo na mwisho ukiona hii sura hii, umeiona vizuri? Iwe mwanzo na mwisho, kaa nayo mbali.
अल्लाह मुझे दर्द के काबिल बना दिया।
Muuzaji
Muuzaji huyo
Oh, nguo umepata wapi mwanangu?
Nimepata wapi vipi? Oh, nyie kwani hamjui mimi nguo napata wapi au?
Hebu cheki, angalia hii nguo hii.
unachukuliaga Karume.
Mimi si nachukua Karume.
Oh, babu, hii nguo ya kwangu hii.
aha.
Kwa kwako vipi?
Ah, wewe mwizi mwanangu, wewe mwizi.
Ah, ngoja kwanza.
Ah, nguo ya kwangu mwizi.
Ndugu yangu ngoja.
Vipi?
Huyu mwizi.
Kaka ngoja kwanza. Kaka ngoja kwanza. Sikiza nikwambie.
Ngoja. Oa, sikiza.
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Mwezi wenyewe huu mwezi mtukufu.
Je, ngoja.
Huyu si mwizi sikakuibia. Mimi naomba nikuombe msamehe, Mwenyezi Mungu atamwadhibu
Mimi mbona
Sasa
kwa adhabu zake.
simuelewi huyu?
wewe mwanangu anataka vitu vya maskani rafiki yangu.
Huu mwezi, angalia huu mwezi wenyewe ulivyo ndugu yangu.
Huyu mbona mimi simuelewi huyu?
Mimi naomba nakuomba wewe. Nakuomba si umepata mzigo wako wewe hebu achia hiyo. Kumbe wewe mwizi bana. Kumbe
Mimi sio
Wewe mwanangu,
unapata
mwizi bwana huyu.
ngoja.
ndugu yangu, nakuomba hebu wewe chukua mzigo wako.
Ah.
Chukua mzigo wako ndugu yangu, msamehe.
Wewe mwanangu mbona unataka vitu vya maskani?
Haya mengine wewe
Ngoja, ngoja kwanza.
Oa mwanangu, oa.
ngoja kwanza. Unasikia?
Oa.
Wewe nawe unanunua sana vitu vya wizi.
Anazingua huyo vitu gani analeta
Baridi.
Sawa.
maskani rafiki yangu? Vitu gani maskani?
Oa, fresh hamna noma. Sema mwanangu.
Eh?
Kaka utamuua huyu kufunga sio kafunga kweli.
Umekadharau. Oa.
Ila mwanangu, oa, sema nini?
Dharau.
Hapa maskani, hapo mbona unataka vitu vya wizi mtu maskani mwanangu?
Mtu vipi?
Mdogo wangu sikia nikwambie.
Unazingua mwanangu, kweli tena.
Sikia mdogo wangu nikwambie. Huu ni mwezi mtukufu. Hichi ulichokifanya umekosea sana. Umekosea sana na utaadhibiwa adhabu kubwa sana.
Sema nini mwanangu?
Sisi hatuna cha kukufanya. Wewe nenda, ila maskani usituletee tena vitu hivyo.
Sikiliza. Oa, kuanzia leo mimi
Nyinyi mshinda kunitetea washikaji zangu.
nakwambia sio
Tukutetee mwizi?
Mbona mkamu?
nje. Wewe vipi?
Wewe nenda huko.
Kwanza leo usiuze vitu vyako vya wizi bwana.
Yaani sisi tutetee mwizi? Sisi tutetee mwizi?
Yaani
Kita maskani vitu vya
Hem,
mkamu mshinda
wizi hapa.
nenda huko, nenda na maisha yako.
kunitetea.
Ndugu yangu sikia nikwambie kitu.
Ni hayo
Kaa.
Karibia siku kwa hizo rafiki yangu.
Ndugu yangu na wewe, hivi vitu vya wizi angalia. Vitu vya kununua nunua mkononi angalia.
Kama nashangaa leo nawe ananitia ngome zaidi.
Vitakuponza. Ah, mimi nakueleza hapa tumebaki mimi na watu, achana na muuza nguo.
Ah.
Vitu vya mkononi ndugu yangu achana navyo, vitakuponza.
Oa, sinunui mwanangu kweli.
Shilingi 2000 au 1000 isikunyime kumiliki kitu cha kwako chenye haki zako.
Da.
Leo hii yule bwana angekuuzia alafu yule mwenye nguo zake akakukuta umezivaa.
Aha. Kesi mwanangu.
Ndio ukome kununua vitu vya kufanyaje?
Ah, nimekoma kabisa.
Achana na hayo mambo ndugu yangu. Naomba nikuombe. Ukiendelea na mambo hayo, mimi hata maskani hii sikutaki.
Ah. Mwanangu karibia siku kweli rafiki yangu.
Kama kawaida nyewe.
Vipi mazingira kutoka jana umesikia?
Ah, nimesikia mazingira hapo bwana, ni huwa mchezo.
Sasa mwanangu, fanya tuweteke maana watoto wanakuja lesi.
Lesi.
Mwisho wa siku unajisahau hujaingia paka mtaani.
Kwa hiyo teke anaelea kile kumkichwa.
Ah, familia yangu mwanangu sio poa.
Dua basi nipo mtaani.
Poa walidi, mimi nipo hapa sikilizia kwanza.
Hapo.
Pamoja.
Ndugu yangu vipi? Mbona uko serious sana kama umeshika bastola, umefunga kweli?
Kaka, nimejitahidi sana kwenye swala la kufunga. Nimekosa. Ila nimeona bora ni assist.
Umeassist?
Ndio nimeassist.
Mimi nakueleza swala la imani, wewe unaletea mambo ya mpira.
Baba, wewe si umefunga?
Ndio mimi nimefunga.
Tusherehekee wote hivi.
Jamani, shoga zangu niwaambieni. Hiyo siku ambayo zangu dukani, nisikutane na Bwana Abdalla. Asinisimamisha kunitongoza nikamkataa kata kata.
Kwa nini mkatalia?
Mwezi wote wa Ramadhani mimi nimkubali shoga yangu hakuweza.
Hasa mambo ya mwezi na kutongozana yanahusiana.
Ah, mwenzangu mwezi wote mume wangu nafunga funga zangu zije kwenda bure hata sitaki.
Unafunga mchana jioni unafungulia.
Kwa maana nafungua jioni ndo nimkubalie kweli shoga yangu?
Sasa
Hapana.
shauri yako. Sikukuu ndo hiyo. Utaki abaya.
Yaani hapa yenyewe sielewi.
Utaki Msomali. Utaki Msomali ya kusalia.
Mnanishawishi nyinyi, sitaki. Ila ukiangalia bwana ukiukweli, na hela nakwambia mpaka kwa yaani na wakati ananiambia mpaka anatilia huruma. Mimi nakwambia na ukaza moyo. Nyie na hivi sasa sikukuu ndio inakuja sielewi sina maisha.
Sasa ungemkubalia, kwa nini unamkatalia wewe naye?
Ila kweli mwanangu, au niende kumfuata?
Kazi kwako sasa. Ila ningekuwa mimi mwenzangu ningemkubalia. Siangalii cha mwezi mtukufu wala nini. Utajua mbele kwa mbele.
Ila kweli.
Kazi kwako.
Sawa, subiri mimi haraka haraka kwanza.
Mambo vipi?
Poa
Fresh kama kawa.
kama kawa.
Unaelekea wapi?
Naelekea dukani.
Dukani muda huu unaenda kununua nini?
Kuna mtu anaenda kuchukua.
Okay. Anyway, umepata ujumbe wangu kutoka kwa shoga yako huyu Asia?
Asia. Kaniambia umemtongoza.
Nini?
Umemtongoza?
Nini? Ndivyo alivyofikisha. Mimi maana yake nikoje?
Niambia kwani mko vipi?
Yaani anakuambia mimi nimemtongoza. Ndio. Sikiliza. Asia nimekutana naye. Nikamwambiaje? Nenda kamfikishie ujumbe shoga yako Sasha. Nashangaa unavyoniambia kwamba eti yaani mimi nimesema eti nampenda yeye. Nimemwambia hivi, naomba nikutane naye. Sawa. Kwa maana nikutane na wewe. Lakini kubwa zaidi nimwambiaje? Namwambie mimi nampenda sana yeye.
Yaani ulivyoniona ndio umenipenda au sababu tumekutana tu hapa ndio unanipenda? Maana yeye hajaniambia ujumbe huu.
Wewe unajua mimi sijaanza kukuona leo. Sawa? Ila leo imekuwa sababu ya kukwambia kwa sababu nimetafuta muda, nimetafuta siku, sehemu naona sipati, na nikituma shoga zako ndo kama hivyo wanakufikishia ujumbe tofauti.
Tofauti au ndo unaanza kwako naanzia kwangu?
Hapo mimi nikithubutu mpendaga mtu sinaga kona kona. Sawa. Sasa sijajua wewe unachukuliaje baada ya mimi kukueleza hili ama umelipokea vipi? Umeupokeaje?
Nakufikiria, nafikiria.
Na?
Siwezi kukurupuka tu kukwambia nakupenda. Lazima kwanza nikufikirie, unipe muda pia na mimi.
Anyway, nikupe muda gani?
Nitakucheki saa 4 usiku.
Saa 4 ya leo.
Siku ya leo wewe. Fikiria, nitakutafuta.
Anyway, mimi niko tayari kukupa hadi muda huo, lakini naomba namba yako ili kama ukichelewa mimi nikushtue mwenyewe.
07.
Subiri kwanza. Ehe.
07 54 26 88 59.
88 59. Okay. Ah, mnakuwaga waongo nyinyi. Ngoja kwanza nikuflash hapo kama namba ndio yenyewe. Na simu si unayo hapo? Sawa, ngoja nikuflash. Maana mnakuwaga mnatoaga namba za gari mnajua.
Amna.
Hiyo hapo ndio hiyo.
Eh,
Mwisho 85, si ndio?
eh, ndio.
Sasa umesema saa 4, si ndio? Utanicheki wewe au nikucheki mimi?
Nikiweka vocha nitakucheki.
Sawa. Hapo kwenye vocha utakuja kuleta visingizio. Sasa sikiliza.
Eh.
Mimi nataka nikupe hela vocha ili ikifika muda huo unicheki.
Mm.
Sawa. Saa 4 juu ya alama nasubiri simu.
Saa 4 kamili nitakucheki.
Sawa, simu yako si. Poa, sawa.
Ah, wa bro.
Mm.
Ah, bwana mwanangu wewe kweli hauna roho kaka. Ndio mambo gani sasa?
Wewe umefunga?
Wa mwanangu.
Makanzu tu mnavaa.
Hizi mbwembwe tu mwanangu. Naona tunapiga mkasho au sio?
Watu watoto wazuri nini? Mm.
Eh, mwanangu.
Moja moja.
Ah, pamepao ni
Wewe kula.
Ah, kweli naishi maneno mengi au sio?
Hapa itaisha.
Eh, ah. Mwanangu somo umeshinda somo sasa hivi.
Kwa sababu wewe mshona wa saumu. Mimi Rajabu kanishinda.
Eh, ni bwana mimi ajabu umeshinda vizuri. Lakini somo.
Basi tumsubiri Ramadhani tufunge. Saa 12 Ramadhani. Mchana swaumu. Ila mimi nimeanza na Rajabu.
Ngula Ramadhani saa 12.
Ya saa 12 ndo Ramadhani. Ndio maana watu wanafuturu.
Somo mchana.
Saumu mchana.
Mhm. Na somo haliki mchana.
Sasa swaumu ndio maana wewe.